Leo kuna propaganda tunamhitaji Gwe. Gwe utampata wapi? Gwe anacheza Uturuki. Watafute propaganda zingine. Tunachohitaji sisi ni vitu hivi. Tunahitaji kwanza wasajiliwe wanachama wapya kama walivyoahidi, na tunahitaji mkutano mkuu wa kuelekea kwenye uchaguzi. Tunahitaji uchaguzi. Uchaguzi sisi tunachofahamu ni usifike mwezi wa pili uchaguzi tayari huo ushafanyika. Msimu huu wa 2026 ndio uchaguzi unatakiwa ufanyike. Sasa kwa nini sasa hivi sajili hakuna, uchaguzi hakuna? Alafu unatuambia wewe unakuja na propaganda za usajili. Si usajili hausaidii kitu. Sisi tunachofahamu timu yetu ni kubwa, timu yetu ina wachezaji wakubwa. Isipokuwa uongozi ndio unaosababisha hao wachezaji wacheze chini ya nini? Chini ya kiwango.
Uongozi.
Posho zao hawapati kwa wakati. Si umeelewa eh? Hatuelewi huko ndani nini kinachoendelea mpaka inasababisha leo Jonathan Sowah unayemjua wewe mechi 13 Singida goli 13. Mpambanaji mpaka anapewa kadi kwa ajili ya kuipambania timu. Jasho linamwagika muda wote akiwa Singida, lakini amekuja Simba haeleweki. Si umeelewa? Mwalimu amecheza kombe la dunia Wydad Casablanca na Manchester City. Mwalimu yuko uwanjani. Mwangalie mwalimu aliyocheza timu ya taifa ndio mwalimu anayecheza Simba.
Tofauti.
Si umeona nani wa Morocco walivyopata tabu na mwalimu.
Sahihi.
Umeelewa? Alikuwa anawachukua wanavyotaka, katengeneza nafasi mbili wachezaji wenyewe tu, mmoja akakosa Faisal, mmoja ameikosa nani? Ameikosa Msuva. Lakini hii yote ina maana hawa wachezaji wote wanaonekana sasa hivi hawafai. Kwa hiyo Simba hata ukamchukua Cristiano Ronaldo, hata Messi, hata Lamine Yamal umlete Simba, kwa uongozi huu hatutoboi, wataonekana bado nao hawafai.